Mambo vipi? Naitwa Mimi Mars. Na leo tupo katika premiere ya YOUAGAIN film ambayo inafanyika Dar es Salaam. Mara ya mwanzo mliniona ikiwa Nairobi na Ayo TV waliweza kuwepo, na washukuru sana kwa hilo, na leo tena mpo Dar es Salaam. Naamini wengi wamekuwa wakitamani kuiona filamu hii baada ya kuona vipande vifupi fupi ambavyo vilikuwa vimekuwa kwenye Ayo TV. So leo watu wataweza kuiona na nashukuru Watanzania wamekuja kwa wingi, wamekuja kutoa support, kwa hiyo ni jambo ambalo linafurahisha sana. Kwa hiyo tutaenda kuenjoy movie sasa ya YOUAGAIN. Movie itakuwepo kwenye platform nyingi tofauti. Nadhani hiyo ndio changamoto ambayo watu wanapata kwa sababu zinakuwa imepata demand kubwa. Wanaitaka Netflix, wanaitaka YouTube, kwa hiyo yani watu ni wengi ambao wanaitaka. So nadhani wanajaribu kutafuta mfumo ambao utakuwa rahisi kwa kila mmoja aweze kuiona ambao yuko nje na ndani ya nchi. Yeah, so tutapopata information hizo tutawajulisha.
YOUAGAIN, yes. Wazo lilitoka wapi na ilikuwaje for the first time?
Mwandishi wa movie hii na director yuko hapa, anaitwa Nicholas Mutuma kutoka Kenya. Kwa hiyo nadhani ingekuwa vizuri zaidi kama mngeweza mkazungumza naye awaeleze kwa urefu zaidi. Kusema kweli mimi nilisikia kuhusu hii movie. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndio nikaenda kwenye audition. Nilipokuwa nimeenda kwenye audition, nikafanya audition kama mara tatu. Ndio nikaweza kupigiwa simu kwamba nimechaguliwa na nimepewa nafasi ya kucheza binti anaitwa Sofia. Kwa hiyo hata kabla ya kujua story nzima au movie nzima inakuwaje, nilionyeshwa tu script vipande vipande ya vitu ambavyo ningefaa nifanye. Kwa hiyo nadhani nilivyoona tu hilo swala nikaona hii itakuwa bonge moja la movie. Kwa hiyo ningependa kushiriki katika movie hiyo.
Changamoto la mwisho, changamoto ambayo utaisahau wakati wa kushoot movie kama hii?
Changamoto ambayo sitosahau nadhani ni pale ambapo nilibidi niwe na mahusiano na mtu ambao sipo naye kwenye mahusiano. Nadhani hiyo ndio changamoto kubwa ambayo nilikuwa nimepata. Yeah.
Na trend ya kitu ambacho kiliendelea ni ile kiss.
Ndio hiyo changamoto yenyewe. Hiyo ndio changamoto yenyewe. Yes.
Lakini mbali ya hapo movie ilienda sawa tu.
Movie ilienda sawa kabisa, kila kitu kilikuwa poa.